Wal qawlu athani, na kauli ya pili katika haya masala ya mtu kuleta ziada ya kauli ambayo si mashruu katika swala, la tubtilu salata idha kana limaslahati as-salah. La tubtilu as-salah, hii ziada haibatilishi swala idha kanat, itakavyokuwa mtu ameileta limaslahati salati, kwa ajili ya maslahi ya swala. Mtu akazungumza maneno si katika jinsi ya swala, lakini anazungumza hayo maneno kwa ajili ya maslahi ya swala. Na kauli ya pili ni aqwa, kwa sababu hata siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoa salamu hali ya kuwa ameswali rakaa mbili na swala yenyewe ni swala ya rakaa nne, watu baada ya kutokea vile, kuna ambao walikuwa wametoka nje wakawa wanazungumza kwamba inawezekana swala imepunguzwa na mfano wake. Dhul Yadain katika hadithi ya Abu Huraira, katika hadithi ambayo tumezitaja, akaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akusurati swala am nasit, ewe Mtume, hivi swala imepunguzwa au umesahau? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa vile na Dhul Yadain akasema lam tuksad wala muansi, swala haijapunguzwa na sijasahau. Yeye ana yakini kwamba ameswali rakaa nne zimetimia, lakini uhalisia alikuwa ameswali rakaa ngapi? Mbili. Sasa alipoambiwa vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, hivi ni kama alivyosema Dhul Yadaini? Abubakar na Umar akamwambia ndio, umeswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akatoa takbira na kumalizia zile rakaa zake mbili, akatoa salamu, akasujudu sujudu sahwi. Wakasema hii swala ilikuwa haijaisha. Kwa hiyo kuzungumza alikozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kuzungumza alikozungumza maswahaba, wamezungumza hali ya kuwa swala zao hazijamalizika. Kama ingekuwa mtu kuzungumza kauli ambazo ni kwa ajili ya maslahi ya swala, vile vile kufanya hivyo kunabatilisha swala, basi swala ambazo zilikuwa zimeswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, hizo swala zingekuwa ni batili. Lakini walisimama na kumalizia swala na zikahukumiwa kuwa ni swala sahihi. Haya tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ziada. Ziada imma ya kauli au ya kitendo. Hii ziada ya kauli imma iwe ni mashruu katika swala au sio mashruu katika swala, na ziada ya kitendo iwe katika jinsi ya swala au sio katika jinsi ya swala. Nantakilu alana ila an-naqs. Sasa hivi tunahamia kwenye sababu ya ngapi? Ya pili, ambayo ni an-naqs, kupunguza. An-naqs, kupunguza. Wa huwa la yutasawwaru illa min jinsi as-salah. Wa huwa la yutasawwaru illa min jinsi as-salah. Hii an-naqsu haisawiriki wala haipigiki picha na kufikiriwa isipokuwa ni kupunguza jinsi ya swala. Yani kupunguza haku isipokuwa ni mtu kupunguza jinsi ya nini? Jinsi ya swala. Lakin yundharu ila ma tarakahu. Lakin yundharu ila ma tarakahu, lakini kinaangaliwa alichokiacha kwa hali ya kusahau. Ameacha nini? Amepunguza kitu gani?
Naam. Tumesema mapito ya shekhe kama ilivyokuwa Hanabila wanagawanya swala katika arkan, wajibati na nini na sunan, sawa? Kwa hiyo sasa hivi sisi tunataka kiangalia ni alichokipunguza na kukiacha katika swala yake ni kitu gani. Idha kana ruknan, idha kana ruknan wa tarakahu amdan tabtul salatu. Idha kana ruknan, alichokipunguza na alichokiacha ikiwa ni nguzo, wa tarakahu amdan, na akaacha kwa makusudi nguzo yote katika zile nguzo za swala akaacha kwa makusudi, maana yake akapunguza kwa makusudi, tabtul salatu, tabtul salatu, huwa inabatilika swala yake. Yaani mtu akaamua kuacha rukuu kwa makusudi, baada ya kwenda kurukuu ala tuli akaenda kusujudu, huyu ameacha nguzo kwa makusudi kabisa, hii swala yake inakuwa ni yenye kubatilika. Fa idha fa'alahu sahwan, fa idha fa'alahu sahwan, na atakapokuwa amefanya kwa hali ya kusahau, yani ameacha nguzo kwa hali ya kusahau. Wa kana takbiratul ihrami, tafsiri zinakuja, wa kana takbiratul ihrami, na ikawa nguzo yenyewe aliyoiacha ni takbiratul ihram. Hiyo nguzo yenyewe aliyoiacha ikawa ni takbiratul ihram, lam tanaqid salatu, lam tanaqid salatu, haisihi swala yake. Yani mtu akasahau takbiratul ihram, hata kama itakuwa ameiacha kwa hali ya kusahau, swala yake inakuwa ni yenye kubatilika, haisihi. Wa idha kana ghairaha, wa idha kana ghairaha, na hiyo nguzo ikiwa ni nguzo nyingine sio kwa takbiratul ihram, yuidu rukna, yuidu ar-rukna, anarudia nguzo. Wa hadha thalathu halat, wa hadha thalathu halat, na hili la kurudia nguzo kuna hali tatu. Tukimaliza mukaddima khalas, maneno ya Sheikh baadaye tutayasoma, tutapita tu. Alhalatu alula, hali ya kwanza, hali ya kwanza, yani amesahau nguzo, inabidi arudie ile nguzo, na tukasema hili linakuwa na hali tatu. Hali ya kwanza, an yatadhakkara fi athna'i salati wa fi athna'i rak'a, yani yatadhakkara fi athna'i salati wa fi athna'i rak'a, ni yeye kukumbuka wakati akiwa katika swala hiyo hiyo na akiwa katika rakaa hiyo hiyo ambayo amesahau nguzo, anakumbuka hali yake yuko ndani ya swala, wa fi athna'i rak'a, na kadhalika anakumbuka akiwa katika rakaa hiyo hiyo ambayo yeye amesahau hiyo nguzo. Fahuna yu'idu rukna wa ma ba'dahu, fahuna yu'idu rukna, hali kisha kuwa hivyo anairudia nguzo, wa ma ba'dahu, na vile vinavyokuwa baada hiyo nguzo. Wa yasjudu lisahwi wujuban, wa yasjudu lisahwi wujuban, na atasujudu sujudu sahwi kwa sura ya uwajibu.
Mithalu dhalika nasiya an yakra surat al-Fatiha, mfano wa hilo amesahau kusoma surat al-Fatiha. Allahu akbar, kusimama baada ya kusoma surat al-Fatiha, mfano akasoma sura, alipomaliza sura akaenda kurukuu, akawa katika itidali kutoka katika rukuu. Akiwa katika hali hiyo akakumbuka hajasoma suratu al-Fatiha. Anakumbuka hali ya kuwa akiwa katika hiyo swala na akiwa katika rakaa hiyo hiyo. Anachokifanya hapa yeye ni nini? Ni kurudi kusoma suratul Fatiha na kuyafanya yale yote ambayo yanakuwa baada ya suratu al-Fatiha. Maana kwamba ile raka anaitengeneza na ataendelea na swala yake kama kawaida. Alhalatu athania, hali ya tatu, an yatadhakkara fi rak'ati taliyati, an yatadhakkara fi rak'ati taliya, kukumbuka kuwa amesahau nguzo katika raka inayofuata. Kaswali raka ya mwanzo akawa ni mwenye kusahau nguzo, lakini akaiswali mpaka akaimaliza, akaja kukumbuka hilo akiwa katika raka nyingine. Ani yatadhakkara fi rak'ati ataliya, kukumbuka kuwa amesahau nguzo katika raka inayofuata. Waqad sharaa fil qiraa fiha, waqad sharaa fil qiraati fiha, na hali ya kuwa ameshaanza kusoma kisomo katika hiyo rakaa inayofuata. Na mfano ilivyokuwa swala ya magharib, raka ya kwanza amesahau nguzo isiyokuwa takbiratul ihram, akaja kukumbuka akiwa katika raka ya pili. Tena nakumbuka hali ya kuwa tayari ameshaanza kisomo katika ile rakaa ya pili. Fahuna yulghi al-ula, fahuna yulghi al-ula, hapa anaifanyia mulgha ile raka ambayo yeye amesahau nguzo, anaifuta ile raka ambayo ameisahau nguzo. Wayuhasibu allati huwa fiha hiya al-ula, wayuhasib allati huwa fiha hiya al-ula, na atahesabu ile rakaa ambayo yeye yuko ndani yake kuwa ndio ya mwanzo. Kwa hiyo mfano wetu ambao tumeutoa katika swala ya magharibi, katika raka ya kwanza amesahau nguzo sio kwa takbiratul ihram, akaimaliza akasimama kwenye raka ya pili akaanza kusoma kisomo katika raka ile ya pili, akaja kukumbuka kuwa ameacha nguzo katika raka ya mwanzo. Anachokifanya ile ya mwanzo anaifuta, anaifanya kuwa mulgha. Ile ambayo yeye yuko ndani yake ndo ataifanya kuwa raka ya ngapi? Ya kwanza. Tuko pamoja? Sheikh Uthaymeen katika Risalatun fi Sujudi Sahwi, yeye katika hii nukta amesema kwamba ataifuta ile ya kwanza ikiwa amefika sehemu ile ile ambayo amesahau nguzo katika raka iliyotangulia. Akifika sehemu ile ile basi ndo ataifuta ile raka ya kwanza, alafu ile ambayo yeye yuko ndani yake ndio itakuwa raka ya kwanza. Kwa hali kisha toka hivyo, wayasjudu lisahwi wujuban, wayasjudu lisahwi wujuban, na atasujudu sujudu sahwi kwa hali ya uwajib. Alhalatu athalitha, hali ya tatu, an yatadhakkara baada salami, An yatadhakkara baada salam, yeye kukumbuka baada ya salamu. Anakumbuka miongoni mwa raka alizoziswali kuna raka ambayo yeye amesahau nguzo. Kwa kule kukumbuka kwake kunakuja baada ya kuwa tayari ameshatoa salamu. Fahuna yati birrak'a kamilatan, fahuna yati birrak'ati kamilatan, hapa anaileta raka kwa hali ya ukamilifu. Wayasjudu lisahwi wujuban idha kana qariban, wayasjudu lisahwi wujuban idha kana qariban, na anasujudu sujudu sahwi kwa hali ya wajib ikiwa wakati ni wakati wa karibu, yani muda haujarefuka. Ametoa salamu, muda haujarefuka, akakumbuka katika zile raka kuna raka ambayo amesahau nguzo, anachokifanya analeta raka mzima, alafu atasujudu sujud as-sahwi kwa hali ya uwajibu. Wa yu'idu as-salata idha tala al-waqt, wa yu'idu as-salata idha tala al-waqt, na anairudia swala ikiwa wakati umerefuka. Yani kama wakati umekuwa ni mrefu, mfano ilikuwa swala ambayo moja ya rakaa zake amesahau nguzo ni swala ya alfajiri, anakuja kukumbuka wakati wa swala ya dhuhur ala sabili almithal, au wakati wa swala ya dhuha ala sabili almithal, wakati umesharefuka. Hali kisha kuwa hivyo, atairudia swala yote. Intahaina min ar-rukn, yani an-naqs min ar-rukn. الآن ننتقل إلى النقص، إلى النقص من الواجب، يعني النقص الواجب. Sasa tunahamia katika kupunguza wajibu. Sisi tunasema tuna nguzo, tuna wajibu, sio? Na tuna sunna. Wa man taraka wajiban amdan fa salatuhu batilatu. Wa man taraka wajiban amdan fa salatuhu batilatun. Na mwenye kuacha wajib kwa makusudi swala yake ni batili. Wa man taraka wajiban amdan fa salatuhu batilatun, mwenye kuacha wajib kwa makusudi swala yake ni yenye kubatilika. Wa man tarakahu sahwan, wa man tarakahu sahwan, na mwenye kuacha wajib kwa hali ya kusahau, salatuhu sahihatun, salatuhu sahihatun, swala yake ni sahihi. Wa yasjudu lisahwi, na atasujudu sujudu sahwi wujuban au istihbaban. Wujuban au istihbaban? Wujuban. Wa yasjudu lisahwi wujuban, na atasujudu sujudu sahwi kwa hali ya uwajibu. Wala yu'idu alwajiba idha dakhala fi ar-rukni at-tali ba'da dhalika alwajib. Wala yu'idu alwajiba idha dakhala fi ar-rukni at-tali ba'da dhalika alwajib, na haturudia hiyo wajib idha dakhala fi ar-rukni at-tali, atakapoingia katika nguzo inayofuata, baada dhalika alwajib, baada hiyo wajib. Mfano, amesahau kusema sami Allahu liman hamida kwa imam au munfarid, akasema rabbana walakal hamd, akaenda kusujud, akakumbuka kwamba hajasema sami Allahu liman hamida hali ya kuwa akiwa katika sijida. Hapa hatorudia wajibu.
Haturudia wajibu, khalas, wajibu umepita mahala pake. Kitakachokuja kuziba hayo mapungufu ni sujudu sahwi ambaye atakaye sujudu baadaye. Walau aada batalat salatu, walau aada batalat salatuhu, na lau atarudia hiyo wajibu baada ya kuwa ameingia katika nguzo inayofuata, swala yake inakuwa ni yenye kubatilika. Yani baada ya kuwa ameshaingia katika nguzo inayofuata baada ya hiyo wajibu, akasema nirudi ili nilete wajib, swala yake inakuwa ni yenye kubatilika. Wa in kana lam yadkhul tamaman, wa in kana lam yadkhul tamaman, na ikiwa hajaingia katika nguzo inayofuata kwa ukamilifu, rajaa ilayhi wujuban, rajaa ilayhi wujuban, atarudi katika hiyo wajib kwa hali ya wajib. Kama hajaingia katika ile nguzo inayofuata baada ya hiyo wajib, itamlazimu arudi katika ile wajib kwa hali ya uwajibu. Khalas, intahaina min alwajib. Wa man taraka sunnatan mutaammidan salatuhu sahihatun fala shay'a alayhi. Wa man taraka sunnatan mutaammidan salatuhu sahihatun fala shay'a alayhi, na mwenye kuacha sunna kwa hali ya makusudi, swala yake ni sahihi na hakuna kitakachomlazimu juu yake. Mtu ambaye ataamua kuacha sunna kwa makusudi kabisa, swala yake ni sahihi na hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa ni lazima juu yake. Waman tarakaha sahwan, waman tarakaha sahwan, na mwenye kuacha sunna kwa hali ya kusahau, yubahu lahu sujudu sahwi, yubahu lahu sujud as-sahw, ni halali kwake yeye sujudu sahwi, ni halali kwake sujud as-sahwi. Japokuwa mtu ambaye anaacha sunna anakuwa ni al-mufrid, mtu ambaye anafanya uzembe. Wewe ni sunna, na mtu anapokuwa anafanya sunna anakuwa anapata thawabu. Kwa hiyo mtu kuacha sunna kwa sababu ni sunna, itakuwa huyo mtu anafanya tafriti, lakini swala yake inakuwa ni sahihi na hakuna kitu chochote ambacho kinamlazimu juu yake. Asababu thalith ma hu ashak, alaysa kadhalika? Tayib. Asababu thalith ashak, sababu ya tatu ni ashak. Wa man shakka fi rukni, wa man shakka fi ruknin bi an taraddada fi fi'lihi, bi an taraddada fi fi'lihi, na mwenye kuwa na shaka katika nguzo, bi an taraddada fi fi'lihi, kwa yeye kuwa na mashaka katika kufanya kwake, yani akawa na shaka kwamba kweli ile nguzo nimeifanya au sijaifanya, ile nguzo nimeileta au sijaileta. Bana ala yaqinihi, bana ala yaqinihi, atajengea juu ya yakini yake. Fayajalu kaman tarakahu, fayajalu kaman tarakahu, kwa hiyo anakuwa anajalia kama mtu ambaye ameiacha hiyo nguzo. Kwa hiyo yakini ni kama vile yeye hiyo nguzo ameiacha. Kwa hiyo itamlazimu kuleta katika zile sura ambazo tayari tumeshazieleza. Au shakka Fi adadi rak'atin au shakka fi adad rak'ati, au akawa na shaka katika idadi ya rakaa, kwamba je, ameswali tatu au ameswali nne, akawa na shaka katika idadi ya rakaa, bana ala yaqini, bana ala yaqinihi, atajengea juu ya yakini yake, atajengea juu ya yakini yake. Wa huwa al-aqallu, na yakini katika idadi ya rakaa ni ile idadi ndogo ambayo yeye anakuwa na shaka nayo baina hiyo idadi na idadi ya juu yake. Kwa atajengea yakini, na yakini ni uchache. Kwa anayekuwa na shaka baina ya rakaa tatu au nne, atajengea yakini kuwa ameswali rakaa ngapi? Tatu. Ikiwa mbili na tatu, atajengea yakini kuwa ameswali ngapi? Mbili. Wa hakadha. Wayasjudu sujuda sahwi, wayasjudu sujud as-sahwi, na atasujudu sujud as-sahwi. Kumalizia haya masala, tutazungumzia kuhusiana na sehemu ya sujudu sahwi. Mtu anasujudu sujudu sahwi sehemu gani? Maudhi'u sujudi sahwi, maudhi'u sujudi as-sahwi, sehemu ya sujudu as-sahwi. Sujudu sahwi mtu anasujudia wapi? Kabla ya swala au baada ya swala? Inda al-Hanabila, inda al-Hanabila yubahu sujudu sahwi qabla as-salami wa ba'dahu. Inda al-Hanabila, wa al-Hanabila yubahu sujud as-sahwi qabla as-salami wa ba'dahu, ni halali kusujudu sujudu sahwi kabla ya salamu na baada yake. Yani vyovyote hali itakavyokuwa na mazingira yoyote ambayo mtu aliyoyafanya ambayo yanamfanya yeye asujudu sujudu sahwi, vyovyote atakavyokuwa amesujudu haina shida. Sawa sawa atasujudu kabla ya salamu au baada ya salamu. Wal afdalu qabla salami, wal afdalu qabla salami, na bora asujudu sujudu sahwi kabla ya salamu, hiyo ndo bora. Wal afdal qabla salami, na bora asujudu sujudu sahwi kabla ya salamu, illa idha sallama an naqsin mutlaqan, illa idha sallama an naqsin mutlaqan, isipokuwa atakapokuwa ametoa salamu kabla ya kutimiza swala. Illa idha sallama an naqsin mutlaqan, isipokuwa atakapokuwa ametoa salamu hali ya kuwa swala na mapungufu, yani kabla swala haijaisha. Fabadahu afdal, fabadahu afdal, kusujudu baada ya salamu ni bora. Khilafan lishafi'iyya, khilafan lishafi'iyya alladhina yarawna annahu qabla as-salami mutlaqan. Khilafan lishafi'iyya, kinyume na Shafi'iyya, alladhina yarawna annahu qabla as-salami mutlaqan, ambao wanaona kwamba sujudu as-sahwi inakuwa kabla ya salamu kwa hali yoyote ile. Si ndio? Ndio Shafi, si ndio? Eh? Ambao wao wanaona sujudu sahau inakuwa kabla ya salamu kwa namna yoyote. Wa khilafan lil hanafiyya, wa khilafan lil hanafiyya, na kinyume na Hanafiyya, kinyume na Hanafiyya, alladhina yarawna annahu ba'da as-salami mutlaqan, alladhina yarawna annahu ba'da as-salami mutlaqan, ambao wanaona kwamba sujudu sahwi inakuwa Baada ya salamu kwa hali yoyote ile. Hanafia wao wanasema sujudu sahwi inasujudiwa baada ya salamu vyovyote vile itakavyokuwa. Wa khilafan lilmalikiya, wa khilafan lilmalikiya, na kinyume na Malikia, alladhina yarawna, Malikia ambao wanaona in kana an ziyadatin, in kana an ziyadatin fa ba'da salami, ikiwa hiyo sujudu sahwi mtu anaisujudu kwa sababu ya kuzidisha, basi atasujudu sujudu sahwi baada ya salamu. Malikia wanaona ziada yoyote ile ambayo mtu atakayeileta inayompelekea kusujudu sujudu sahwi, hiyo sujudu sahwi ataileta baada ya salamu. Wa in kana an naqsin, wa in kana an naqsin, na ikiwa hiyo sujudu sahwi ni kwa ajili ya kupunguza kitu katika swala, fa qabla salam, fa qabla salam, bas sujudu sahwi inakuwa kabla ya salam. Wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam wa Ibn Uthaymeen rahimahumullah, wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam, na hiyo ndio ikhtiyari ya Sheikh al-Islam wa Ibn Uthaymeen na Ibn Uthaymeen rahimahumullah, na wengine katika maulama. Swali linakuja, ikiwa Malikia wao wanaona kuwa sujud as-sahwi ambayo inakuwa kutokana na kuzidisha inakuwa baada ya salamu, hali inakuwaje katika hadithi ya Dhul-Yadain kutoka kwa Abu Huraira ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ametoa salamu kabla ya kutimiza swala, swala rakaa mbili, swala ya rakaa nne. Alivyoambiwa kwamba bwana, vipi umepunguza au umesahau? Akasema sijapunguza wala sijasahau, na alivyo haki kweli, akaambiwa umeswali rakaa mbili, akasimama akaswali rakaa mbili zilizobakia. Baada ya kuswali hizo rakaa mbili, baadaye akasujudu sujudu sahwi. Hiyo sujudu sahwi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameileta baada ya salamu. Mnasemaje kwenye hii hadithi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepunguza au alikuwa ameongeza? Amepunguza, ameongeza? Anasema ameongeza. Na ameongeza nini? Kuongeza salamu ile ya kwanza. Wewe unasema kapunguza rakaa, lakini baadaye akazileta. Hii hadithi wale wanaoona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amepunguza kwa sura hii, wanaona sujudu sahwi inakuwa kabla ya salamu, na wanaoona kuwa ameongeza, yani salamu, kama ilivyokuwa Malikia. Malikia wanaona ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameongeza ile salamu ya kwanza. Kwa wanaona kwamba kwa sura ile mtu analeta sujudu sahwi baada ya salamu. Hanabila wao wala hawako habari za kuongeza wala za kupunguza. Wao sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesujudu kabla ya salamu, wao wanasujudu kabla ya salamu, na ndio wanaona kuwa ni bora. Na sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesujudu baada ya salamu, wanasema mtu anasujudu baada ya salamu. Mashafi wanasema tusisumbuane, sujudu sahwi zote ni kabla ya salamu. Hanafia wanasema tusisumbuane.